So na mimi najaribu kuambia ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anapenda ngono sana. Kureplace mwanaume ilikuwa ni haraka sana kwake. Unaona, ilikuwa ni haraka sana kwake. Ndio maana unasikianga watu wakisema ya kwamba ile wimbo ya Beyonce yenye aliimbanga ya kwamba "I can have another one like you in a minute." Unaona? You must know me. Unaona hiyo wimbo? Sasa inaonekana mwanamke hangekaa bila ngono. So ni kama wakati alikuwa anaenda kwa klabu kukunywa pombe, juu alikuwa kila Friday lazima angeenda kudunda. Akiona mwanaume mzuri wakati amelewa, ni kama alikuwa analala na yeye. Sasa huyu mtoto mbona amufiche? Na kwa sababu anasema ashapata bwana mwenye na ambaye ni divorcee, ako na watoto wawili, ambaye sasa alikuwa ndio baba ya huyu mtoto. Ako wapi na anaitwa nani? Mbona asikuje kusupport hiyo familia? Mbona asikue pale? Hawezi kujificha wakati wanakulana, alafu sasa hivi mwenye amekufa saa hii anajificha bado. Hiyo ni mapenzi gani? Ama huenda ikawa huyu mwanamke alikuwa bado anaendelea kulala bado na Doc huyu Zack, labda alikuwa anaendelea kulala na yeye Susan, unaona. Alafu pia kuna katoto kengine pia niliona pia alionyeshana kamkono kake kwa mtandao. Huyu madamu ni kama kuna katoto kengine ka kijana. Aka katoto kamekuwa kakilia sana kwa matanga, kamekuwa kakilia sana kwa matanga. Haka katoto ni kanani? Kwa sababu wakati alifanyishwa interview kwa Tuko 5 months ago, alisema ako na katoto ambako amezaa na mwanaume ambaye ni single father mwenye ako na watoto wawili. Kwa hivyo ni kumaanisha waliachananga na Zack zamani, si juzi. Mimi sielewi guys, sielewi. Tafadhali watu kwa comment section, hebu kujeni mniambie.
Wale wanasema ati familia ndio itakufa na wewe. Hapana, no, no, no. Mimi maybe nilipewa familia tofauti. Mimi familia yangu nilipewa ni tofauti. Mi najuanga familia yangu. Mi hata watoto wa mamangu wenye nalea najua cause wengine washaniruka. Mi najua hata wenye nimebaki na wao nalea, najua watafika mahali waniruke, but I'm like, tenda mema nenda zako. Me, I know my family, it's my son and my daughter. But this thing called family, hey, this thing, it's not true. A stranger can be more familiar than the real, real, real blood. Now uncle wangu si amenishikia panga, nimefukuzanishwa huko. It was so traumatized. Huyo uncle wangu after 3 years pia yeye akakufa. Na venye alikufa, alikufa tu same venye mamangu alikufa. Ilikuwa accident ya gari, pia yeye ni accident ya lori, ilikosa brakes ikampita juu. Ndio sasa akasema, wa, si unaona kweli wa msichana ni wa Illuminati. But acheni niwaambie watu wangu, karma it's real. Ndio maana sipendangi kosea mtu. I'm not that clean, but mi avoid sana kosea mtu cause I know I have to pay for it. Hata kama itachukua miaka ngapi, I'll pay for it. Now, au marafiki zangu wenye walienda wakatangaza vibaya kweli kweli, eti mimi kweli niko Illuminati, mpaka ule rafiki yangu wa roho ule nikiland tu hivi Kenya, ni yeye wa kwanza naenda kwake, alinichafulia jina. Mungu alimchukua. After some years, huu mwingine naye mwenye waliwahi enda na yeye tena kwa mrogi kuniroga, Mungu akamchukua. Juzi juzi, like 3 weeks ago, huyo mwingine tena mwenye aliwahi hadi kunianika kila mahali, Mungu naye akamchukua. Like, karma is real. Learn how you treat each other. Be nice to each other. Be nice.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hi Hi guys, saseni, welcome back to our channel. My name is Susan Chaledi. And guys, kuna hii story imeendelea kwa mtandao sana, tunataka leo tuichambue. As we all know, kuna this lady anajulikana kama Milly wa Doc. Wengi wanamjua sana, mamake watoto wawili. So this lady aliweza kutuacha few days ago and story imekuwa complicated sana kwa mtandao hadi jana NTV wakatuonyesha ukweli wote, na tunataka tuichambue tujue ukweli ni gani guys. Kama kawaida sisi ni wadaku na lazima tuende na udaku imekuja. So karibuni.
Yeah, thank you so much, Susan. For those people ambao mnatuona kwa mara ya kwanza guys, hii story tumekuwa tukiongelelea. Ukienda kwa YouTube channel ya Susan Chairlady ama Susan Elian, ukikuja huku kwa channel yangu pia uangalie zile video tumeongelelea guys. Kifo cha huyu mwanamke kwa jina Milly, ladies and gentlemen, huyu Milly amekuwa a content creator mwenye amekuwa na drama mingi sana kwa maisha yake. Unaona, huyu msichana sio tu kukuwa na drama, huyu mwanamke wakati alikuwa mdogo, mama yake alipata mimba yake, ladies and gentlemen, na mtu mwenye hajulikani, na uncles wa huyu msichana ambao ni mabrothers wa mama yake, ladies and gentlemen, walikataanga Milly. You can imagine, dada yao ameleta mtoto pale, mtoto ambaye ni bastard, hana baba, wakaanza kumubaka akiwa mdogo, na wakati amekuwa mtu mkubwa guys, sasa hivi si mnaona amekufa. Na wakati amekufa, ladies and gentlemen, kumbuka tulipoambiwa amekufa, tuliambiwa ya kwamba huyu madam alikuwa na ugonjwa wa ovarian cyst, ugonjwa yenye wanga inashika wanawake sehemu zao za siri kwa kizazi, zinagandisha kizazi. Sasa unaona wakati mwanamke ananyesha, mwanamke anafaa kunyesha siku 3, siku 4, ama ikienda sana siku 5 ama 6, lakini unaona damu ya mwanamke ikishaganda wanga inatoka ikiwa tone, unaona sasa haitoki ikiwa majimaji iishe. Sasa inaonekana huyu mwanamke ati alikuwa ananyesha mpaka mwezi ingine inafika kama bado ananyesha. Sasa unaona ni kama alikuwa anatokwa na damu karibu daily, unaona, of which sasa tumeambiwa ni uongo, kwa sababu huyu mwanamke kumbe alikuwa na tena mimba, alikuwa tena na mimba ya miezi 6, unaona. So wakati walikuja waka announce ya kwamba Milly amekufa, ladies and gentlemen, na hawakuelezea Milly alikuwa na mimba. Kumbuka hizi news, hospitali yenye ilikuwa imemfanya nini, imemwalaza ama yenye ilimfanyia operation ina watch hizi story, unaona, na walishangaa sana kuona kwa mtandao wanadanganya watu, unaona. Ndio maana wameamua ku come up clean na wakaamua kujitetea, wakasema ya kwamba Milly wa Doc, ladies and gentlemen, aliletwa kwa hospitali yao akiwa anavuja damu, akiwa katika hali mahututi, hana nguvu, na ilikuwa tarehe 26, unaona, ilikuwa tarehe 26 last month, unaona. So wakamchukua, ilikuwa around saa 9:30 jioni, unaona. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, na wamekuwa wakimshughulikia kufikia sasa. Yes, sijui kama mnanipata.
Yes. So kidogo hapo Jackson, acha tuelezee maybe wenye wanajoin. Unajua kuna wanawake wengine maybe hata hawajui ovarian cyst ni nini, maybe hata mtu ashaipitia na hata hajui. So guys, at first wakati tuliweza kupoteza Milly wa Doc, marafiki zake walikuja kwa mtandao akasema alikuwa na ovarian cyst, akaenda hospitali pale Nakuru na akapelekwa kwa theater kutolewa ile cyst and then kidney zikafail na akaweza kupoteza maisha yake. But hii hospitali ikakuja kuclear the news juu ni uongo watu wangu, hiyo ni uongo kabisa. Unaona ovarian cyst Jackson, ovarian cyst ni kitu yenye 99% of the women today wako nayo. Unaona, ovarian cyst ni ugonjwa yenye ushikwa na wanawake sometimes, hainanga any symptoms like huwezi jua kama uko nayo, but sana sana wenye wako sexually active wanajuanga, wenye like wako kwa ndoa hivyo wanajuanga because inakuanga painful during time una meet na mume wako hivyo. But most of the women sana sana wenye tuko Uarabuni hata huwezi jua juu hata ni ugonjwa inaishanga peke yake, haikuangi harmless kabisa. Unaweza kuwa na ovarian cyst na iishe peke yake, like ipone peke yake, na ndo sababu ile hospitali ikaingililia kati kusema ukweli wa kitu imeua Milly guys.
To clear the news juu watu kuja wakisikia daktari alikuwa ana operate ovarian cyst, watu watasema hiyo hospitali ni mbaya, ni fake, madaktari wake wako si ma professions, like maswali mingi na hiyo hospitali itapigwa sana. That's why hiyo hospitali ika clear the news ndo at least watu wajue what happened, guys. Na kitu ingine Jackson, nimejua, sijui niseme ni stress mtu akiwa na mimba ama ni nini, but wakati mtu ako na mimba akili inafaa tu ikuwe straight. Huyo mwanamke ni kama tu alijaribu kumess na hiyo mimba yake the moment aliachwa, hakukubali ameachwa. Cause wenye tumekuwa tukifuata Milly wa Doc pale TikTok, huyo mwanamke alifanya tujione mayatima wa mapenzi. Yaani alikuwa anaingia live kufanya the unthinkable things pale kwa TikTok, yaani vitu zingine like hizo vitu hufanywa kisirisiri, but yani alikuwa anazifanya live sometimes, kuenda kwa job kwenye mume wa huyo mwanaume anafanya, like alikuwa ako so much into this love in a way that ni kama alikuwa amejisahau. Na wakati alikuja kuachwa, ni kama aliachwa kamimba kakiwa kadogo, akashikwa na depression. Tunajua obvious mtu mimba ikianzia unakuwa na ile shida like mawazo mingi, unaona watoto wake ni wakubwa, kijana wake ako 21 years, msichana ako 15, akasema itakuwaje, nitawaambiaje niko na mimba ingine? Akashikwa na depression. So according to ile depression ilimshika, ni kama alichoose kutoa ile mimba. Na watu wangu, kuna mimba zingine ukijaribu kutoa hivi, hiyo mimba inaweza kumaliza. Si kila mimba inaweza tolewa. Hiyo ndio kitu wanawake hawajuangi. Kuna mimba ingine when you try like this kuinguza inaweza kumaliza. So ni kama Milly alijaribu kuinterfere na ile mimba yenye Mungu alikuwa amesema hii itolewi. Hiyo mimba ndio ilimumaliza. Kuifinya alikuwa anainyonga, kuficha akifanya content like hataki watu wajue kwa ako na mimba, hata marafiki zake ni kama hata wako wanajua, familia wako wanajua. Ndio sasa hivi vita imetokea mingi sana kwa mitandao because family wanasikia vitu zingine hawako wanajua because hata hawakuwa pale. But kitu yenye imeweza like daktari aliweza kuclear ni huyu mwanamke alikuwa kwa process ya kutoa ile mimba, na family ama marafiki wakaficha ile hospitali ilikuwa inatolewa mimba because ni private hospital ambayo till today hatujui ni gani. Sijui kama Jackson umesikia hizo story. Umemute.
Yeah, thank you, thank you, thank you, Susan. Ladies and gentlemen, mimi mpaka sasa hivi najaribu kutafuta hiyo hospitali yenye alipelekwa ya kwanza, ladies and gentlemen, mpaka sasa hivi guys sijaweza kuijua, unaona. Na unaona wako hata wametuambia huyu msichana alikuwa amelazwa kwa hospitali siku ngapi. Susan, ukiangalia ile siku yenye huyu Milka alipelekwa hospitalini, si unaona ilikuwa tarehe 26 saa 9:30, na inasemekana huyu Milly baada ya kustabilize damu, kwa sababu alikuwa anavuja damu sana na alikuwa hana nguvu, so walijaribu ku make sure wamemweka nguvu, na pia vile vile, ladies and gentlemen, wakaweza kuona ako sawa, ndio wakampeleka theater. Walimpeleka theater around saa 11 kamili, unaona. So wakaenda wakamtoa mtoto, kwa sababu lazima ule mtoto angetoka, unaona. So walipokuwa wanamfanyia operation kwenda kutoa huyo mtoto, wakanotice huyo mtoto hata ni kama alikuwa amekufa, unaona. Na huyo mtoto ni kama hata hakukuwa amekufa saa hiyo, ni kama alikuwa amekufa kama siku kadhaa zimeisha, kwa sababu itakuwaje hiyo mimba ndio ilileta infection kwa kidney. So inamaanisha kuna ile damu ilikuwa imeclotia ndani ya womb ikafanya ku spread kwa kiuno na huko ndani mpaka ikafikia kidneys, kwa sababu kidneys mbili wali realize zimefail, unaona. So there is no way madaktari tena wangetibu zile kidney, unaona. So ilibidi kwanza afunikwe. Baada ya kufunikwa hiyo siku akapelekwa kwa wodi. So wamekuwa wakimpatia madawa za dialysis waone kama sasa at least atakuwa sawa, kwa kwanza watibu ile shida yenye ako nayo, lakini ni vigumu mtu kuponyesha majeraha ya operation wakati already ako na infection. Sijui kama mnanipata. So ilikuwa ni vigumu. So huyu msichana amekuanga kwa wodi akipewa madawa za dialysis kutoka tarehe ngapi? Kutoka hiyo tarehe 26 mpaka amekuja kukufa tarehe 3. Unaona? So you can imagine huyu mwanamke guys, ni mwanamke kichwa ngumu. Huyu mwanamke inasemekana April huko mwezi wa 4 alikuwa ameendanga pia kwa hiyo hospitali na wakampata kuna magonjwa complicated, ako na complications nyingi sana kwa mwili. So wakamwambia lazima ulazwe ndio tuweze kukutibu polepole ukue sawa.
Lakini yeye hakuna vile ambavyo angekaa kwa hospitali akose kwenda sherehe, na ni mwanamke alikuwa anapenda sherehe, unaona. So akatorokanga akaambia daktari, hamwezi niweka hapa without my will, unaona. So akatoroka akakimbia. So wakati alikimbia alidharau hiyo hospitali, akasema hiyo hospitali ni ya ujinga. So amekuwa akiendanga kwa private hospital, hospitali zenye ambazo zinamtibu kulingana na vile anataka Susan, unaona. Na wakati walijaribu kumfanyia vile walikuwa wanamfanyia wakashindwa, wakamrefer kwa shule, kwa hospitali ya government. For those people wenye mnashindwa hospitali ya government ni gani? Hii hospitali ya government ni Nakuru County Referral Teaching Hospital, unaona. Na alipelekwa kwa section ya wanawake ambayo inaitwa Margaret Kenyatta Mother Wing, unaona. Hapo ndio mahali aliweza kupelekwa na huko ndio mahali amekuwa akikaa, unaona. Lakini sasa hata hospitali imekasirika sana baada ya huyu Milly kukufa. Imagine hii familia yake ilienda ikatoa hiyo mwili kwa hiyo hospitali. Imagine zile shida zote wamepitia na Milly, hata hawangewacha hata hiyo mwili ikae kwa mochari yao, at least watengenezeko pesa at least. Hao walienda wakatoa hiyo mwili wakidharau wingi hiyo hospitali kwa kusababisha kifo cha mtoto wao, wakampeleka kwa hospitali nyingine ya private ambayo ni expensive kuliko hii ya serikali. Na baada ya kufanya hivyo, ladies and gentlemen, walienda wakadanganya watu ya kwamba Milly amekufa kwa sababu ya hii. So you can imagine, Susan, vile tu umesema ovarian cyst ni ugonjwa na ambayo uwanga inatibiwa na laser. Unaona kuna ile laser yenye uwanga inaingizwa kwa hiyo kitu, wanachoma zile nini, wanachoma, unaona, wanachoma zile particles ambazo zimegonjeka zinakufa, unaona. Lakini huwa haihitaji operation according to vile ambavyo anasikia watu wakisema. Sasa wanashangaa, kwani madaktari wa hiyo hospitali hawaelewi nini wanafanya? Waliendaje kuoperate ovarian cyst? So hapo ndio mahali ambapo maswali mingi ziliweza kuibuka, watu wakakuwa wameanza kuavoid hiyo hospitali. Imagine hata tangu huyu msichana akufe, kulingana na zile drama zimekuwa kwa social media, hata hiyo hospitali haijakuwa ikitengeneza pesa. Unaona, watu wanaogopa hiyo hospitali bila kujua ya kwamba hiyo familia inadanganya. Unaona, hata huyo msichana kukaa kutoka tarehe 26 mpaka tarehe 3 ni in fact ni daktari kujaribu. Huyo msichana alikuwa anafaa kukufa hiyo siku. Imagine kama waliweza kuoperate mtu mwenye ana bleed, mtu mwenye ako na pressure. Guys, unajua mtu hawezi fanyiwa operation akiwa na pressure. Juu ukifanyiwa operation ukiwa na pressure, damu yote huanga inaisha kwa mwili kwa sababu pressure ya damu inakuanga juu. By the time wanamaliza kukuoperate na kukufunika, hata kufunika wanashindangwa kwa sababu damu inakuanga inaruka kama mpaka huko kwa ceiling, unaona? So imagine kucontrol hiyo damu irudi sawa ndio ili waweze kumuoperate. Na alikuwa sawa na alikuwa anaongea kutoka tarehe 26 alikuanga tu sawa. So hizo kidneys, hiyo kufail na kuozea huko ndani ndio imeleta shida, na ni kitu ilikuwa already ilikuwa imeanzanga kuoza. Hao madaktari wenye walioperate huyo mwanamke wanafaa kupendwa. Unaona? Wanafaa kupendwa, ladies and gentlemen. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson itabidi tu niweze kusikiliza venye mambo zinaenda ndio ili niweze kuwaelezea zaidi. Yeah.
Kabisa kabisa Jackson, hata umesikia hiyo family kabisa haitaki ukweli ujulikane. Umeona hata wameingililia, kuna huyu jamaa anaitwa Peter Kioi ambaye amekuwa sana sana akitetea kesi ya Milly pale kwa TikTok na ambaye alikuwa a friend to Milly before hata Milly pass, like alikuwa rafiki wa Milly pale kwa TikTok. So Peter Kioi amekuwa that guy mwenye amekuwa akitetea Milly sana kwa hii kesi yake, watoto wake wasibaki bila kitu, you know venye family members hukua. But umeona saa hii Peter Kioi amethreateniwa asipotoka kwa issue za hiyo familia haezi maliza hii mwezi. Peter ameambiwa life life guys, au hiyo family ni wale watu hawataki ukweli hata kidogo. And the day Milly alikufa, kuna brother yake Milly alikuja kwa mtandao akasema yeye alipigiwa simu jana asubuhi, yani the same day yenye Milly alikufa, meaning these people hawakuwa hata aware that msichana wao ni mgonjwa ama msichana wao na issue, like walijua tu amekufa. Yani huyo brother yake alikuwa anajua Milly alipelekwa hospitali leo asubuhi na akakufa the same day. Hiyo ndio information aliweza kupeana kwa TikTok. Like these people walikuwa kabisa kabisa hawacare about Milly hata kidogo. Milly aliweza kutuelezea akasema that masista walimuaccuse of many things. Masista ambao sahi guys ndo wanashinda pale kwa ile nyumba wameketi hapo. Kuna this lady Milly alisemanga huwa alimtemeanga mate. That lady nimeshangaa ndo the same lady amewekwa next of kin kwa bank.
Kuenda withdraw pesa zake za matanga. Yani kwa hii life hakuna kitu valuiwa kama pesa. Like hata life ya mtu huwa like watu hawajali kuhusu kabisa, like ni pesa. Kitu nimeona sahi Jackson kwa hii story ya huyu mwanamke ni kitu hata ngumu kuelezea, ni story hata ngumu, hata sijui mazishi itafanyika aje. Mimi naona ni kama hiyo mazishi itakuwa na vita mingi sana, manake saa hii family imesema tena mwili haizikwi. Huyu Milly alikuwa amesema yeye achomwe, hana familia. Sasa hii nimeona wameleta shida juu wanaitisha hadi pesa mingi sana ya nguo. Jackson, imagine mtu mmoja hivi mwili inazikwa, wanaitisha 200K za nguo yenye atavalishwa. Yet huyo mtu anasema alikuwa anateseka, Milly alikuwa anaishi life yake, amekuwa hospitalini, hakuna mtu anajua. And then family wanakuja kuitisha pesa mingi kuliko yenye na sasa hiyo hata rent haijalipwa, and then this lady ameacha watoto. Umeona Jackson venye nimekaa nikakombea life ya huyu. Kuna another lady alikuwa anafanya airport JKIA, anaitangwa Faha. Umefanya content zake sana. Unamkumbuka? The Luhya lady. Ukikombea life ya Milly venye Milly amekuwa akielezea about family, about life yake, and then uangalie life ya Faha, kuna venye wanafanana. Nimekaa chini nikakombea hizo life mbili, nikaona hizi life hawa watu ni kama wamefanana. Kuna watu wenye uteseka kwa hii maisha sana hadi wana value starehe kuliko hata kitu ingine. Milly ni mtu alikuwa amevalue sana. Kuna some stories from the family zinasema Milly alikuwa addicted sana na pombe. I guess because that's the only thing ilikuwa inampea peace of mind. Even during it time ako na mimba tu alikuwa kazi ni pombe, maybe hata ma complications mingi zilitoka pale. But ni life guys, hii mambo iko complicated sana. But ni life, tutasemaje?
Yeah, thank you so much Susan. Ni uchungu, ni uchungu sana guys, ni uchungu kuona familia sasa hivi guys wanasema wanataka kuzika Milly. Unaona, wanasema wanataka kumuzika, na kumbuka mama mzazi mwenye alizaa Milly, damu yao au ma uncles wa Milly wenye walimubaka. Imagine sister yao amezikwa Nakuru kwa makaburi. So jaribu kuimagine. Na do you know the reason why walizikanga mama ya Milly kwa makaburi ni nini? Ama ni kwa nini waliwachanga Milly ajizikie mama yake? Ni kwa sababu Milly wakati alitesekanga sana, akakuja akaendaga Germany, akatoka Germany akisema ya kwamba mzungu wake alikuwa anamtesa. Guys, let me tell you, ati mzungu wake alikuwa anataka kumuua na ajiue, alikuwa anamfungia mpaka kwa basement siku mbili anajipupulia. So wakati huo mtoto wake alikuwa mdogo around miaka 5. So you can imagine guys, mimi hata nimejaribu kuongea na wamama wengi sana wenye wanafanya kazi Germany, marafiki zangu, nimewauliza mabwana zenyu huko wanawafanyianga hivi na hivi, wakaniambia Jackson, wacha nikuambie hiyo story unasikia kwa mitandao usifuate. Wakenya, wanawake wa Kenya wenye wako Germany wengi, wacha nikuambie, ile kitu inafanyanga wanakosana na mabwana zao ni ngono, ni ngono. Sijui kama unanipata Lilian ama Susan, sijui kama unanipata. Wanawake wa Kenya wenye wako Germany wanga wanaenda wanalala na wanaume weusi wa Nigeria. Mabwana zao wanapogundua wanakasirika, wanaanza kuwafanyia vile wanawafanyia. Haikuangi ati ni kwa sababu ati ya kitu ingine, kwa sababu Germany inasemekana mwanamke ukiteswa, ukienda uripoti umeteswa na bwana yako, bwana yako wanga anawekwa ndani, munaachanishwa, unapewangwa pesa na serikali na wanakulipia mpaka mtoto shule, kila kitu, unawekwa vizuri na unatenganishwa na huyo mwanaume kwa sababu anataka kukuua. Unaona? So huenda ikawa labda sababu yenye ilikuwa inafanya bwana yake atake kuua huyo Milly ni kwa sababu Willy alikuwa anapenda ngono, na mmeona hata kwa Tuko wakati alifanyiwa interview alisema kama kuna kitu anathamini kwa hii dunia ni ngono, na sidhani mzungu mzee anaweza kumsatisfy. Sijui kama unanipata. Mzungu mzee hawezi akasatisfy ile ngono ama ile utamu yenye huyu mwanamke alikuwa nayo. Unanielewa? Huyu mwanamke alikuwa anataka mtu mweusi umundu humundu. So mimi naweza sema hivi, wakati huyu mwanamke alitokanga huko Germany akakuja Kenya akateseka, alichekwa sana na hii familia yenye unaona saa hii wanaitisha mamilioni ndio waweze kuzika huyu Milly. Walimkataa, walimcheka. Naye Mungu naye akatumia Milly mzungu mwingine tena kutoka tu kwa embassy ya Germany. Akakuja tena akampenda, na alipompenda akampata ako na mtoto mwenye ako na asilia ya Kijerumani. Akampenda na akaamua kumpea mamilioni zenye ambazo aliweza kufungua nayo biashara na akanunua gari na akaanza kuishi maisha mazuri. Milly amenunua shamba Nakuru na amejenga, lakini hiyo shamba amenunua hatua kidogo kutoka town. Na kwa sababu Milly ni mtu mwenye ako na taste kwa vitu vizuri, ladies and gentlemen, Milly hiyo nyumba I think awanga anaikombolesha kama Airbnb, but nyumba yenye anaishi saa hii ni nyumba ya kupangisha. Anaishi kwa inaitwangwa Kitisuru ya Nakuru, anaishi Lavington ya Nakuru, anaishi Kilimani ya Nakuru, nyumba yenye analipa very expensive, mahali pazuri, mahali ambapo hata ukiangalia kwa dirisha ni kwa juu, watu wanapanda na lift. Ukiangalia chini unaona maisha mazuri, chini hata kwa barabara ni mahali ambapo pamenyamaza, ladies and gentlemen, ni mahali patulivu, hakunanga hata honi, unanielewa? So huko ndo mahali penye alikuwa anaishi. Hata mkisikia hata wanasema ati arrears za nyumba ati hakuwa amelipa rent, watu wanashangaa. Alikuwa tajiri, ako na Airbnb, ako na manyumba na Mombasa, ako na manyumba Nakuru. How comes tena alikuwa na deni na mnasema ati alikuwa na kwake? Hapana, ako na kwake lakini hakuwa anaishi kwake, alikuwa amekomboa. So guys, ndio nilikuwa najaribu kuwaelezea. Wakati alipataka huyo mzungu akamfanya akatajirika, all of a sudden mama yake akakufa. Na mama yake wakati alikufa, ilibidi Milly aombe wazazi wamzike, nao wazazi wakakataa, familia ya mama yake ikasema hawawezi wakamzika. Amemsacrifice, ameenda kwa devil worshipper, amemuse as a sacrifice ya kutajirika. So wakasema after ushaua mtoto wetu unataka tumzike, badala wachukue mtoto wao wajizikie, wakasema juu umemuua mchukue umkule. Naye Milly kwa wakati huo, na unajua ni mtu mlevi na kunywanga pombe, hakubembelezana nao sana. Yeye alichukua mama yake na akaenda akazika. So na wao sasa hakujua ya kwamba ati sasa hiyo kuzika sasa ndio itaharibu tena zaidi. Wakaanza kusema oh, unaona amemzika haraka kwa sababu anajua chenye amefanya. Sasa grudge badala ipungue ikaongezeka zaidi. So as we speak right now, ile spirit ya mama ya Milly haikuzikangwa kwao, unanielewa? Alizikwa Nakuru. Sasa kwa sababu sasa hivi Milly sasa hivi amekufa, familia yenye ilimkataanga haikujangi kwake. How comes wakati tu amekufa wote washapanda gari, washakuja, wanaoga kwa nyumba expensive, wanapika machai expensive, chai mzito mzito, vitu ambazo hawajawahi, yani wanaenjoy. Hata watoto wanalala kwa viti wakati wao wanalala kwa mabedroom huko. Ni uchungu sana ladies and gentlemen. Na huyu madamu alisema akikufa atajua, alijua watakuja, na ndio kwa maana akasema achomwe na kwa matanga yake kusichangishwe pesa. Unanielewa? Sasa hivi inakuwaje wanakuja kupinga ati lazima azikwe? How comes mtoto ataenda kuzikwa kwa kina mama ya Milly wakati mama ya Milly watu wake walikataa, ama watu badada zake na mabradha zake walikatanga azikwe? Hiyo si hata itakuwa tu hata ni kusababisha hata hiyo spirit ya huyo Milly ianze tu kunyonga tena watoto wake. Sasa wamemanage sijui ni kijana huyu first born wake huyu mwenye inasemekana ako na 19 years, sijui ni madawa amepulizwa ama ni nini. Anasema ati oh, unajua hii ni family matters, oh, lazima tujaribu kuconsider, hata kama mama alisema achomwe hapa, unajua pia lazima tuwei, unajua sasa mama hayuko. My friend, wewe saa hii wakati uko uhai saa hii chenye umeandika kwa will na mdomo mbele ya watu kwa media, ukikufa uchomwe, hivyo ndio inafaa ifanyike. Na ndio kwa maana unaona sasa hivi Peter Kioi amekuja anauliza ni kwa nini familia inataka wa TikToker wachange mamilioni za mapesa, na ili hali Milly alisema kusichangwe na pia vile vile asizikwe, achomwe. Sasa Peter Kioi ameleta shida, amechamba hiyo familia, ameitukana mpaka hata amefukuza wale maanko wenye walirepingi huyu Milly akiwa mdogo, amewafukuza kwa hiyo nyumba, amemwambia wakwende kabisa. So nimeweza kuona kuna mwanamke wa karibu sana, mwanamke wa karibu sana wa huyu Milly, mwanamke kwa jina Katmogs. Katmogs, ladies and gentlemen, ndio aliweza kuingia kwa live akaongeanga na Peter Kioi akamwambia Milly amekufa ile siku yenye Milly alikufa. Huyu mwanamke pia ako Nakuru na ni tajiri tena, ni kama pia hata bwana yake pia ni mtu ako na pesa mingi kupindukia. So pia yeye amekuwa karibu sana na huyu Milly, hao ndio walikuwa wanaenda kudunda pamoja. Sasa yeye ndio anakuanga pale kwa hiyo familia, yeye ndio anakuanga ni kama guidance wa hao watoto wa Milly. Unaona, yeye sasa ndiye amebaki ni kama sasa mama mdogo wa hao watoto, unanielewa? Sasa huyu mwanamke guys, wacha nikwambie, baada ya familia kuchambwa na kufukuzwa na Peter Kioi, huyu madamu ameweza kusupport Peter Kioi akasema ya kwamba huenda ikawa ni spirit ya Milly ndio inaongelea ndani mwa Peter Kioi. Unaona, labda Milly ameona wanataka kumzika huko mahali walimkataa. Hebu imagine guys, uzikwe kwa boma mahali ambapo wewe kama spirit unatoka usiku kwa kaburi utembea tembee, unapatana na ule Mwanaume mwenye alikubaka ukiwa mdogo, wewe kama spirit yenye imekufa, how will you feel? How will you feel? So lazima hii spirit sasa hivi kabla irest inajaribu kufight back. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So mimi kama Jackson, my friend, nimeweza kukasirika sana, nimeweza kukasirika sana na hii mambo ya kuchangisha pesa. Wana TikTokers wako ready na mapesa mingi, wako ready kuchanga, lakini wamesema kwa nini tu huyu madamu asichomwe, alafu after ashachomwa sasa TikTokers wakusanywe, wakuje pamoja, watengeneze sasa account kwa jina ya huyo kijana mkubwa, wachange pesa zenye zitasaidia huyu kijana kusettle maisha yake na vile ambavyo atamaliza shule vizuri university. Yes, wakati pia huyu mtoto wake msichana anarudishwa Germany kwa baba yake, kwa sababu huyu mtoto akienda Germany kwa baba yake, kumbuka ni damu moja na huyu Brayo. So huyu Sheila akishaenda huko Germany, ataenda aite huyu kijana yake hata akuje juu baba yake sasa hivi inasemekana ule mzee mwenye sasa alipeanga huyu Milly mimba ni mkongwe zaidi, hata sasa hivi ni mgonjwa. So hebu imagine huyu msichana akienda huko, mali ya baba yake yote iwekwe kwa jina yake, alafu afanye juu chini, alete brother yake huko ng'ambo, brother yake afike huko akue citizen wa huko, aoe mzungu huko. Guys, nyinyi mnapigana tu bure. Mnafaa mpeane directives vizuri vile ambavyo tunahitaji. After mama ashachomwa, jibu yake imeenda imepotelea. Juu ukishachomwa kuna kale kajibu kadogo mtu anapewa kwa kikombe. Wataenda tu wasimame kwa bahari kama ni huko Mombasa, wapulize hiyo vumbi iishe, na hakuna mahali kutakuwa na kaburi. So hata watoto wakienda ng'ambo waende waolewe huko na wazungu. Huyu Brayo akienda hata ng'ambo after kuitwa na sister yake, juu inasemekana baba ya huyu msichana ako karibu kukufa. Unaona, ako karibu kukufa na passport yake ya Germany ili expire. Guys, hebu tafadhali please, tafadhali please, hebu tu behave kama watu wazima. Ama unaonaje, Susan? Guys, ni kama Susan ame disappear kabla arudi. So that's why nilikuwa nawaambia sasa hivi kulingana na vile mambo yako, tujaribu kusupport chenye Peter Kioi anasema. Ni rahisi wakati wamechoma mama, pesa mingi hazitatumika kwa sababu sasa hivi Peter Kioi walikuwa washaanza kuchangisha na inasemekana so far walikuwa wamechanga 300,000, at least wako na 300,000 kwa simu ya huyo kijana, unaona. So chenye tutafanya, ladies and gentlemen, ni tuwache tu Peter Kioi aendelee kupush hiyo familia mbali, familia waende wafukuzwe, waende kabisa, warudi mahali wametoka. Wakisharudi mahali wametoka, ladies and gentlemen, tutakuwa na wakati mgumu rahisi, tutakuwa na wakati rahisi, ladies and gentlemen, ya kufanya nini? Ya kuweza kuongelelea hii story, kwa sababu hii story ni complicated. Alafu pia kitu kingine guys, mimi ningependa pia kuzungumzia, na hii kitu watu wamekuwa wakiniuliza sana. Ilikuwaje Jackson huyu mwanamke akapata mimba tena after kutendwa vile alitendwa na yule mwanaume? Sijui kama mnanipata. Ilikuwaje? Susan, tafadhali kama unaniona, please hatukuoni kwa kamera. Yes, please jaribu kufungua kamera yako. Yeah, so ni kwa nini? So na mimi najaribu kuambia ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anapenda ngono sana. Kureplace mwanaume ilikuwa ni haraka sana kwake. Unaona, ilikuwa ni haraka sana kwake. Ndio maana unasikianga watu wakisema ya kwamba ile wimbo ya Beyonce yenye aliimbaga ya kwamba I can have another one like you in a minute. Unaona? You must know me. Unaona hiyo wimbo? Sasa inaonekana mwanamke hangekaa bila ngono. So ni kama wakati alikuwa anaenda kwa klabu kukunywa pombe, juu alikuwa kila Friday lazima angeenda kudunda. Akiona mwanaume mzuri wakati amelewa, ni kama alikuwa analala na yeye. Sasa huyu mtoto mbona amufiche? Na kwa sababu anasema ashapata bwana mwenye na ambaye ni divorcee, ako na watoto wawili, ambaye sasa alikuwa ndio baba ya huyu mtoto. Ako wapi na anaitwa nani? Mbona asikuje kusupport hiyo familia? Mbona asikue pale? Hawezi kujificha wakati wanakulana, alafu sasa hivi mwenye amekufa saa hii anajificha bado. Hiyo ni mapenzi gani? Ama huenda ikawa huyu mwanamke alikuwa bado anaendelea kulala bado na dog huyu Zack. Labda alikuwa anaendelea kulala na yeye Susan.
Unaona? Alafu pia kuna katoto kingine pia niliona pia alionyeshana kamkono kake kwa mtandao. Huyu madamu ni kama kuna katoto kengine ka kijana. Aka katoto kamekuwa kakilia sana kwa matanga, kamekuwa kakilia sana kwa matanga. Haka katoto ni kanani? Kwa sababu wakati alifanyishwa interview kwa Tuko 5 months ago, alisema ako na katoto ambako amezaa na mwanaume ambaye ni single father mwenye ako na watoto wawili. Kwa hivyo ni kumaanisha waliachananga na Zack zamani, si juzi. Mimi sielewi guys, sielewi. Tafadhali watu kwa comment section, hebu kujeni mniambie hawa watu waliachananga lini na inakuwaje huyo mtoto ni mkubwa, na pia hii mimba ya pili tena inakujaje tena kupatikana? Juu wakati alifanyiwa interview kama sasa ameuliwa na mimba ya miezi 6, kumaanisha wakati alikuwa anafanyishwa interview alikuwa na bado na hiyo mimba ya mwezi moja. It is either alikuwa anajua ama hakuwa anajua. Sijui kama unanipata vizuri Susan. Hebu nieleze kwa sababu wewe ni mwanamke na nyinyi ndio wanga mnabeba mimba, labda unaweza kuwa na idea ni nini kinaendelea, kwa sababu hata mimi nimechanganyikiwa. Yes.
So Jackson, unanisikia sasa? So mimi kitu guys naweza sema, one thing I know me as a lady, mwanamke once umechoose kulala na different men, especially hawa wanawake ulewa. Milly alikuwa sana into starehe. Ukienda TikTok utamwona ameposti pale akiwa raha, kulewa, clubs kubwa kubwa. One thing about mwanamke analewa, anaanga adabu. Na the moment umechoose kulala with different men, hasara inakuwa kwa mwanamke. Hakuna siku mwanaume atabeba mimba bila kujua ni ya nani, lakini wewe kama mwanamke, the moment umeamua kulala na kila mwanaume, utabeba mimba na haujui ni ya nani. Maybe hata stress mingi sana ya Milly ni mimba ni ya nani, ile mimba alikuwa nayo. Manake amekuwa mtu wa starehe, labda hata aliachana na zake kitambo, maybe hata stress mingi ilikuwa mimba ni ya nani. Manake Milly alisema, si kumwekelea, but Milly alisema sana pale kwa Tuko yeye hawezi ishi bila mwanaume. Unaona? Lakini maybe stress ilikuwa mimba ni ya nani? Manake hawa wawili anajua babake, kijana alituambia ni wa Mkalenjin, msichana ni Mjamani, ambaye msichana amekuwa sana akisaidiwa na babake. About msichana Mjamani hatuwezi ongea sana because babake amekuwa hapo. Wenye mmekuwa mkiona TikTok, mmeona hata huyu msichana anasomea international school, anaishi life mzuri, na ile shule yenye msichana anasomea si shule ya pesa kidogo, ni shule yenye maybe inalipwa pesa 100,000 hata kwa mwezi, ni shule iko na pesa. Na babake akiwa mzee hivyo, akiwa amezeeka, wameoperate macho hata haoni, bado anatambua responsibility zake na analea mtoto wake. But shida kubwa ilikuwa huyu mtoto mwenye ameua Milly alikuwa wa nani? Sasa hivi venye Jackson amesema guys, kwa ile nyumba hata saa hii wakifanya matanga unalialia mtoto, huyo mtoto ni wa nani? Na some months back Milly alikuwa amepost katoto bado, lakini alikuwa ameficha. Na akasemanga baba yule mtoto apendi sana mambo ya social media, na pia nakumbuka akisema that ana date Mteso, ambaye pia Mteso apendi kabisa mambo ya social media. So does it mean that Milly alikuwa na mtoto na alikuwa na mimba, ama kulikuwa kunaenda aje? Na kwa nini alikuwa anaficha? You know some things, wakati umeficha vitu zingine zinakuumizanga. Wanasemanga once umeshare problem inakuanga like half solved. So I think like wakati alikuwa anakuja kuandika ma family members wake kwa social media, pia angeandika shida za ukweli zenye zinamsumbua na maybe angesaidika. Juu sahii ameuliwa na kitu yenye hata watu wanasikia kwa NTV, watu wanashindwa, Milly alikuwa na mimba. Guys, nawaambia jana tu ndo NTV jana usiku ameachilia hiyo news na kila mtu ameshangaa. Alikuwa na mimba ya miezi 6. Alikuwa na mimba hajaisema, na tumemwona akipati hadi mwezi wa 4, mwezi wa hata hii mwezi wa 5 Milly ameposti akiwa klabu na huko Nakuru, na si klabu kubwa, ni klabu kubwa sana hizi za matajiri. Watu wanashindwa hii lifestyle ilikuwa na mtu ako na mimba kubwa hivyo ama kunaenda aje? Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana haswa kupoteza mwanamke in some circumstances ambapo hata mtu ajielewi. Manake Milly ni kama hakuwa anajielewa. Ye mwenyewe ukimwangalia tu ni kama hakuwa anajielewa, but ni life yenye mtu alichoose. But what I can say to wanawake, hakuna mwanamke uteseka kama mwanamke analewa. Jackson, personally silewi, sijailewa, but naonanga tu wanawake, once mwanamke umeamua kulewa, hakuna mtu uteseka, yani hakuna kitu kwa hii dunia uteseka kama mwanamke mlevi. Manake the moment umelewa, hata mtu mwanaume atakuingia, hata maybe hata Milly hata alibakwa na huko kwa club huwezi jua.
Wakati mwanamke amelala na wakati mwanamke analewa tu anajiachilianga anyway, maybe hata alilala kwa club akabakwa na huko akabeba mimba, maybe hata hiyo ndo stress mingi.
Ya, na hata pia na pia nasikia ati alikuwa anakulana.
Alafu upate
Ni ukweli alikuwa pia wakati walikuanga live kwa TikTok na huyo Zack wake, ni ukweli walikuwa wanazima kamera alafu wanaanza kukulana kwa live kwa TikTok watu wakisikia.
Yeah, so Jackson, ndo nikianzia nilisema that Milly ametrend mara mingi sana na most of the time ametrend kwa unthinkable things ambazo hata mtu anasikia aibu kutaja. Kuna this time aliingianga live hakuzima kamera, but alikuwa anafanya hizo, kamera ilikuwa off, but ungesikia that mwanaume akisema, akiongea nyuma yake ati nimepea Ndadi ndo ametoka kazi, unasikia tu akimon na ni kwa live TikTok hadi live ikabaniwa. So vitu kama hizo, like huyu mwanamke Jackson nakwambia mapenzi ilikuwa imempeleka vibaya kidogo tu akuwe wazimu. Eh? Huyu mwanaume ni wale wanaume wakikaa kwa maisha yako hata ni kama hata unaweza jisahau kabisa. Alikuwa anafanya vitu mingi sana unthinkable, like vitu hata haziwezi tajikwa. Yaani unasikika tu una mourn life. And hata mi nimekuja kushangaa ku find out that alikuwa anafanya ni last year tu, si kitambo. Last year ikielekea kuisha, nimeshangaa sana kuja kupata alikuwa anafanya this kind of things, and then akona kijana wa 21 years. Kuna msichana mkubwa hivyo. Nimeshangaa sana. Mimi I used to know that Milly ni mtu hata hana watoto wake ni wadogo ama hata hana watoto, because most of the times unapatanga mwanamke amependa raha sana, hana watoto. But alikuwa anafanya hizo vitu live on TikTok. I think a lot of TikTokers have seen hizo lives. Wamemuona ametrend mara mingi sana na vitu zingine za kijinga about mapenzi. After that ndo akakuja kusema eti huwa amedungwa shindano na doc, ambapo hiyo for me sioni kama ni ukweli because yeye mwenyewe tu alikuwa na mambo zake.
We, ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni mambo ni mengi, mambo ni mengi guys. Tutaendelea kuchambua hii story kwa kina sana, tutajaribu kuchambua hii story kwa kina ndio ili muweze kuielewa sana hii story. Tunafuatana nayo mpaka ile siku huyu madamu atazikwa, unaona. Lakini wanawake wenye mko hapa, tafadhali mnakunywanga pombe, nawaambia, na labda wakati mligrow mlikosa mapenzi ya baba. Mapenzi ya baba kwa mtoto inakuanga muhimu, na kwa wale wenye pia hawana mababa pia vile vile, wazazi tafadhali jaribuni kulea watoto wenyu vizuri. Msikuwe mnalewa watoto wenyu wakiona, msikuwe mnaleta wanaume kwa nyumba watoto wenyu wakiona. Juu sasa unaona hata kama huyu Zack pia alikuwa mlevi kama yeye, na akilewa pia zilikuwa zinamuonyesha alale na huyo mtoto wake kwa jina Sheila, kwa sababu si mara moja si mara mbili amejaribu kunyonya huyo Sheila. Huyo Sheila kama hangeambia mama yake ya kwamba amekuwa akitaka kunyonywa na huyo Zack, mama yake angejua aje? Mama yake angejua aje? Unaona? Na kama labda hata labda huyo mwanaume angefika mahali aanze kumdunga shindano vile alikuwa anadunga mama yake, analala na yeye, mama yake anaamuka ajielewi. Hiyo place bado sijaielewa vizuri vile Susan, wewe ukiwa sober alafu nikudunge shindano, wewe unataka kuniambia hutajua nimekudunga shindano, au utaenda hata kwa hospitali kwenda kuuliza hospitali ni nini kimekufanyikia, wakupime waone kama kuna kitu ulidungwa. Wewe unanyamaza tu na unajua umedungwa shindano. Hiyo story mimi ni haiadd up, haiadd up kabisa. Hiyo story hapo mimi mpaka saa hii bado sijaelewa. Angekuwa anasema alikuwa anadragiwa na kapombe inawekwa kitu hapo ni kitu kingine, lakini ati anamdunga shindano. Susan, saa hii nikikuja nikudunge shindano saa hii ni uchungu utasikia, hata kama utafaint. Ukiamka utajua Jackson umenidunga shindano na tunaachana. Unaona, utanipeleka police station. Unaona? So there is no way ati utakuwa ati wewe unashuku ulikuwa unadungwa na shindano juu ulikuwa unaamka kama huna nguvu. Kwani huko unasikia ukidungwa? Hiyo part mimi siwezi elewa, siwezi elewa. But wanawake wenye mko hapa tafadhali na waelewa. Wa single mothers najua mko na mapenzi, tafadhali avoidini hizi mambo za kukulana mbele ya watoto. Mimi sina mengi guys, ni hayo tu machache kwa sasa. Wacha tu tujionee vile mambo inaenda. Kama kuna kitu unataka kusema Susan, please unaweza sema. Mimi nimewacha hivyo.
Yeah, so Jackson, about story yake kudungwa, the reason personally sijaiongelelea sana ni eti wakati mtu ameachwa anakuanga bitter. Na remember one thing Jackson, hakuna mtu kuacha atake afurahia kuona ukiwa na maisha mzuri. If Jackson sahii nitakudate na nirudi nikuache, nitajaribu juu chini hapo Qatar unafanya kazi, ni make sure umefutwa, umerudi Kenya na nimekuona ukiteseka. Hiyo kuwa furaha ya ex wote.
So maybe Milly alikuwa bitter about kuachwa and ndo akakuja na stories, because if hizo ilikuwa something ya ukweli, even hata historia ya mtoto wake kutaka kulalwa na yeye, if hizo stories zilikuwa za ukweli, as a mother ange react wakati hiyo kitu ilifanyika, angengoja break up ndo aanze ku announce hizi vitu, ange react immediately. But all in all, tunaachia Mungu juu tutasema aje. So guys, thank you so much for watching our show. Kindly kumbuka kusubscribe. Yeah.
Yeah, thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
In the office, nikaambiwa Milly is normal. So from there, nikienda hospitali, that is when I am getting to hear this and this story, story, story. So pia mimi nikaamua kufanya uchunguzi wangu, and that's when nikakuja kujua the story. So I don't want to start putting here speculations, and that's what I'm trying to run away from, because sijui kuna vitu zingine hapa zinafanyika zenye ninasikia kutoka kwa TikTok. With this information that NTV wamefanya, now I will tell you something that probably so many people don't know. Sawa sawa, naona hapa hata kuna watu wenye wanajua Doc anafanya kazi wapi? PGH. Sawa sawa. So Doc being, I don't know what kind of work he does there. Mi sijawahi jishughulisha na Doc kabisa. That is huyo ndio ule ex wa Milly. But when Milly was in that hospital, I hear, this is now the true story I'm getting from night na mtu watu wenye walipeleka Milly hosi hiyo emergency. Walifika na I think Doc alipatana nao kwa hospitali, kwa corridors za hospitali, akawauliza, 'cause see these are ni watu wamepatana. So akamwambia, mnafanya nini hapa? Doc akaambiwa Milly amekuwa mgonjwa ndo tumemleta hosi. Do you know Doc didn't talk to anyone? Alikuwa anaingia duty. Nasikia alibeba bagi yake na hivyo ndo alienda home. Kwa hivyo Doc didn't attend to Milly completely. I'm not simtetei na sitawekelea mtoto wa mtu. I also have kids back home. I will say the truth the way it is. This is a story wenye walipeleka Milly hosi walifanya nini? Walisema Milly being pregnant, I don't know if it is the complications zili happen, I don't know. But by the time Milly anafikishwa hosi, there was kulikuwa na issue na kidney na alikuwa anaenda kufanyiwa dialysis. So Milly wasn't eating, alikuwa anafidiwa na pipe. Milly hakuwa anakunywa hata maji, alikuwa ame lose a lot of blood, and by the time anafika hospitali walimuongezea damu. Yes,
Yeah, now the question from the onset, did you guys know she was Paige?
was.
You as a friend, did you know that she was Paige?
Milly alificha, like alikuwa ana, kuna time I think Milly alikuwa hata kuna time hii time anafanya harusi. Do you know hata ili shock so many people. Hata mimi personally I was shocked. That was a very short time. So sijui alifanya hii harusi kwa sababu ya pregnancy or I don't know. Mpaka Milly akue hapa ndo atuambie the reason.
So with what you've seen even from Esther's Passaris side, calling on Director of Criminal Prosecution to come in and actually look at the matter in regards to postmortem, what is your take right now?
Yes, I'm for it. I'm for it because this thing is bigger than we thought. This thing is bigger than we thought. So at least hiyo postmortem ingefanywa, vitu zingefanya nini? At least people would come, watatulia, wajue the cause of death and everything.